Leo kama mwanasaikolojia nataka nikuzungumzishe kuhusiana na vifungo vinavyotokana na majeraha ama maumivu ya kihisia, yani trauma. Na maumivu na majeraha haya yanaweza yakawa ni yale ulipitia katika utoto. Hivi ni baadhi ya vifungo na unaweza ukajitathmini. Cha kwanza ni kutojiamini, ama ukiwa na baadhi ya watu wanaweza wakawa ni watu wa karibu, hata watu wa familia ama watu ulioko nao kwenye mahusiano, unakuwa na hofu sana na wao na inakupotezea hata wewe kujiamini. Lakini kifungo kingine ni pale ambapo tunakuwa wategemezi sana katika mahusiano. Hii inaweza ikawa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni pale tunatarajia wenza wetu ama wale tulionao katika urafiki ama mahusiano waweze kutimiza mahitaji yetu hata ya kihisia, na hata wasipokuwepo inakuwa ni changamoto. Ama inawezekana tunajitoa zaidi kwa wao na tunajisahau sisi na mahitaji yetu. Lakini kifungo kingine kinaweza kikawa pale unaporuhusu kutendewa unyanyasaji na ukatili. Kuna watu wengine hata tukiwa tunatendewa mabaya kwa maana ya ukatili, unyanyasaji, bado tunakuwa hatuoni kama hiyo ni shida, au tunatafuta sababu ya kwa nini yule mwingine anatuumiza ama kutufanyia unyanyasaji. Kifungo kingine ni pale ambapo tunatarajia ulimwengu wa nje utupatie validation, yani kutuhakikishia kwamba sisi ni wa maana, sisi ni wa muhimu, kazi ile tunayofanya ni nzuri. Hii ina tofauti na recognition. Recognition tunatamani watu watambue mchango wetu na vile tunavyovifanya, ila validation tumeshafanya lakini hatuna uhakika. Tunahitaji watu wengine wakituhakikishia ndio tunaamini. Kifungo kingine ni sisi kuwa na changamoto ya kuweza kumudu hisia zetu. Hata tukipata hisia mbalimbali, kwa mfano hasira, za furaha ama za machungu, tunashindwa namna gani ya kuzimudu. Kwa mfano kama ni hasira, ni wale tunajikuta tunavunja vitu ama tunasusa kabisa ama hatufanyi tena. Kwa sababu kibinadamu tunatakiwa tuweze kupitia hisia lakini tuweze kuzimudu. Ukiona unapata changamoto kuzimudu na unaenda kwa njia ambayo ni abnormal, hiyo inaweza ikawa inatokana na vifungo vya maumivu ambayo wewe umepitia. Kifungo kingine ni pale ambapo unashindwa kujitetea, hata wakati ambapo aidha unatendewa sivyo sawa, sivyo haki, unashindwa kujizungumzia, unashindwa kujielezea. Aidha unajitoa katika huo ugomvi, ama unaweza ukawa ni mtu ambaye unaomba msamaha hata kwa vitu ambavyo pengine hujakosea, kwa sababu hutaki ugomvi kabisa, ama unashindwa kabisa kujieleza. Kifungo kingine inaweza ikawa ni aibu iliyopitiliza. Tunaona aibu hata kwa mambo ambayo sio lazima kuweza kuona aibu. Kifungo kingine ni kutaka kuwa wakamilifu, perfectionism, lakini pia pale ambapo tuna please watu wengine, yani tunafanya vitu kuwafurahisha wengine wakati sisi tunaumia. Kwa hiyo jitafakari katika hivi, wewe kipi kwako ni kifungo ambacho unaona mara kwa mara kinakutokea? Kama unapata vifungo zaidi ya vitatu na kuendelea, hapo unaweza ukawa unahitaji msaada zaidi wa kisaikolojia ili uweze kufunguka na kuondoka katika vifungo hivyo. Asante na kila laheri katika safari yako ya uponyaji wa nafsi.